Timu ya D&A Television leo imetembelea maeneo ya Mburahati kumtafuta, kumsaka, kumfukunyua mtu ambaye aliandika ngoma ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na marefa kutofanya vizuri sana kwenye maamuzi yao kwenye pitch, na huyu sio msanii mwingine bali ni K Zungu. Leo tuko hapa. Mimi naitwa Morgan Kalisa, Master the King, Master Buffalo. Nilikwambia hapo mwanzo unaitazama na kusikiza D&A Television. Tuko hapa. Utapata vingi sana ambavyo aliwahi kuvifanya, anavyovifanya na vitakavyoendelea. Twenzetu tukajue nini ambacho kipo. Tuko mtaani kwake. Let's go. Ngoja mzee wangu.
Swali niambie.
Fresh. Tumeelekezwa hapa ndo maeneo ya anakaa K Zungu, msanii wa Singeli ambaye kidogo ameshika kidogo kasi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na alivyoandika nyimbo yake ile ya marefa na nini. Anapatikana maeneo haya.
Anapatikana maeneo ya nyumba hii hapa na anakimbiza vizuri tu yani.
Sawa, wewe mwenyewe mtaani kwake unamchukulia kama mtu wa aina gani kwenu mnavyoishi naye?
Namkubali balaa. Yani
Nyimbo yake ipi ambayo unaipenda zaidi?
kama zote. Yani kama zote, ya kwanza, ya pili, yani zote, yani ya kwanza utatamani ya pili, ya pili utatamani ya tatu hivyo yani.
Okay.
Hana baya.
Ni mtu poa sana.
Mtu poa sana yani.
Basi shukrani.
Inshallah.
Yes, bana mtazamaji wa D&A Television, tunaingia ndani sasa tumtafute K Zungu mwenyewe. Yes, hapa ndipo ambapo anaishi na ndo majirani zake. Bana, mambo vipi kwanza?
Mambo fresh kabisa.
Uko poa K Zungu?
Da, Mungu anasaidia.
Bana, kwanza mimi nataka kujua cha kwanza, yani wakati unaanza kufuatiliwa, umepata spotlight ya Watanzania, kitu gani ambacho kilikuja kwenye akili yako faster kabisa?
Kitu ambacho kilikuja kwenye akili yangu faster kabisa, nilisema kwamba hapa natakiwa nifanye vitu ambavyo vinaweza kuniweka kwenye game na mashabiki wakanipenda. Maana unapofuatiliwa unatakiwa ufanye kitu cha maana. Yes.
Na idea ilikujaje sasa ukafanya nyimbo ambayo inahusiana na marefa? Idea ilikujaje? Tunajua kama wasanii ni kioo cha jamii, wanatakiwa waripoti vitu ambavyo kwenye nyimbo zao vinaendana na jamii, na ni kweli ukafanya hivyo, lakini nataka kujua idea ilikujaje? Kwa nini uliamua kufanya issue ya marefa, kui analyze kwenye nyimbo zako na kuifanya kama vile, yani kipi ambacho uliona kwamba kwa nini ufanye ile, kwa nini na sio nyimbo zingine kama tunavyoona kwa watu wengine?
Kitu idea ilikuja baada ya kuangalia ile game ile ya Simba na Yanga iliyochezwa Zanzibar pale Amaan Stadium. Niliangalia yale matukio yalivyotokea. Baada ya hapo tukasema tuachane na mambo ya mpira, tukawa tunaingia studio tunafanya mazoezi. Katika kufanya mazoezi DJ wangu akapiga beat ile, DJ Bamba Pana. Kupiga beat ile, akamwambia mbona hii beat kama inaendana na mambo yale ya mpira, ngoja niimbe. Ndio idea yangu ilipoanza kuja pale. Na sijaandika neno kwa sababu mimi naimba freestyle. Nikamwambia hebu yes, nikamwambia chukueni simu, nichukueni clip nikiwa naimba ili nisije nikasahau.
Wewe ni mkali sana freestyle.
Kweli wakanichukua ndo kile kipande. Baada ukiona kizuri, DJ wangu akakiposti na mimi nikaposti, ndo kikapokelewa vizuri. Yes.
Na wakati unazungumzia hivyo, watu ambao walikuwa wanalalamika zaidi kati ya Simba na Yanga ni mashabiki wa Simba, ndio wanaona kama walionewa ile game. Kuna matukio mbalimbali ambayo yalionekana. Wewe binafsi yako kwa kuizungumzia tu kwamba marefa marefa kama alivyokuwa mashabiki wa Simba, watu wakajua kwamba wewe pia ni mshabiki wa Simba. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Coastal Union. Yaani kwa upande wa Simba si game ile kwamba waliona kama wao ndo wameonewa. Lakini ukiangalia game kwamba ili balance kote kote. Au walinyimwa offside au wakanyimwa goli. Ila mashabiki wa Simba wao ndio yani ilikuwa wanautaka tuseme ule mchezo sana. So unajua Yanga kashashinda mara 5 6 sijui mfululizo, sijui 7, ila Yanga tuseme hakuwa yani na mshangao, ila Simba ndo alikazania ile ngoma wakapusha hadi ikaenda.
Sawa, unaweza kutupa kionjo kidogo kama kwa mtu ambaye anaangalia kwa mara ya kwanza apate kujua ehe, kumbe hichi ndio ambacho kilikuwa kinazungumziwa.
Kwa kilichotokea jana Amani Zanzibari, K Zungu bora niseme ukweli, Bongo mbona kuna futibori, ni ujinga ujinga kuna sehemu tuna feri, Simba si walipata goli, refa wakati wala hakulikata, ila mshika kibendera likalili, na lile goli la Simba kalikata, eti na ndo maana mnyama nalia na refa. O jamani Simba nalia na refa.
Utamu vibaya.
Kinoma kabisa.
Nice kama nanasi. Sawa, tumeona baada ya hapo ukapata engagement nyingi kwenda kwenye vipindi mbalimbali, ukafanya vipindi vya burudani vingi, ukaitwa na nini, ukafanya mpaka ukatoa na nyimbo nyingine pia. Tumeona pia ulikuwepo na Richi Msafi pale East Africa. Tuambie binafsi yako, kweli kabisa alichokuwa nakizungumza mfano Richi Msafi kwa maneno ambayo alikuwa anayatoa juzi kwamba wasanii wengi wa Singeli ni wachafu. Mimi nakuona wewe umeng'aa sana hivi. Uchafu labda ambao kama wewe ushai kumuuliza labda kwamba uchafu unaozungumzia uchafu aina gani?
No, sometimes Lichi ni mtu wa masiara sana.
Sometimes kuna kitu anaweza kaongea Lichi, wewe usikichukulie serious. Yaani
Lakini Watanzania wamechukulia very serious.
Lichi anakuchekecha kuona upo vipi. Mimi sijaona kama brother kaongea ubaya. Ai, Lichi anaweza kukwambia, "Wewe mwanangu mwezi K"Zungu kwa kuchana." Basi tu inaona wewe ukipepesuka. Basi kashacheza na akili yako. Yaani Lichi ni mtu ambaye anaweza kucheza na wewe. Lakini kusema kwamba wasanii wa shamba wachafu, hajakosea. Huenda labda kuna kitu alichokiona yeye ambacho sisi hatukijui. Ila atakuwa tujitathmini tuna uchafu gani ama tuna ushamba gani. Yes.
Yes, wewe unamfahamu Elisha, Dogo Elisha?
Mr Designer namfahamu sana tu. Ni msanii ambaye namkubali kinoma.
Alikiwasha sana alivyokuwa kwenye kipindi cha Lichi pale Planet Bongo.
Elisha sio pale, yani kila sehemu anaenda anakiwasha tu.
Tayari watu wameanza kushindanisha, wanahisi kwamba performance yako imekaa juu ya Elisha ambayo ulifanya juzi ukiwa Planet Bongo. Unaanza kufanisha kama freestyle yako imekuwa kali sana na zile performance wanazozifanya pale. Unakubali kwamba wewe binafsi kwamba mwenyewe ni mkali kuliko Elisha?
No, siwezi kusema mimi ni mkali kuliko Elisha. Kwanza Elisha ni brother, akatangulia kwenye game, nimemkuta kwenye game. Inawezekana labda ukali huo mimi ninao. Ila mimi sipendi sana eti kusema oh mimi mkali kuliko fulani, wakati mimi mwenyewe Elisha namwangalia kama msanii wangu pendwa.
Lakini mashabiki ndio wamekupa hiyo.
Ndio maana sasa mimi niwaache tu mashabiki waendelee kusema wao ndio wanapima na wanaangalia uwezo wa fulani na fulani ukoje. Ila mimi binafsi Elisha ni msanii ambaye namkubali na hakuna yani namfuatilia, yani niangalie brother anafanya kitu gani, tufanye nini ili muziki wetu uende, lakini siwezi kuja kusema eti mimi mkali kuliko Elisha, no.
Mliwahi lakini kufanya kazi labda kukutana kwenye jukwaa moja mkashiriki, au pia hata kuongea mipango ya biashara, tufanye muziki tujue itawafikisha wapi wewe na Elisha?
Mipango hatujawahi kuongea bado, ila kuhusu majukwaa ishatokea. Ila pia ndio vile labda hatujaonana, lakini unakuta show inawezekana Elisha yupo, mimi nipo. Mimi kwa kuwa bado naweza nikaperform labda mwanzoni, labda kina Elisha anakuja baadaye huko. Yes. Ila mipango na mimi itakuja kutokea na kazi itakuja tufanye, maana ni msanii ambaye namkubali sana, Mr Designer, yes.
Sasa binafsi yako nataka nijue kitu kimoja pia. Wakati wewe unaanza kufanya hizo unazofanya, ulikuwa Dar es Salaam pia hapa hapa ama ulikuwa labda uko mkoa au sehemu nyingine? Kwa sababu kuna clip ambazo zilikuwa zinatambaa mwanzoni kwenye mitandao ya kijamii zinatembea kwamba zinaonesha kidogo hata rangi na ubora wa quality ya simu ambayo ulikuwa ukirekodia mwanzo kama freestyle, zilikuwa kidogo zinaonesha kwamba hizi kidogo ni simu local kidogo. Kipindi kile ulikuwa wapi labda?
Da, mimi muziki nimeanza mkoani Tanga, Muheza. Kwa hiyo nilikuwa najichukuaga tu clip nikikaa na wanangu hivyo hivyo tu, ndo zile ambazo za mwanzoni walianza kunifuatilia kitambo wanajua. So sasa hivi kidogo ndo nipo mjini, mambo kidogo yamekuwa mazuri. Yes.
Na unaishi sasa hivi kupitia muziki yani moja kwa moja, au kuna shughuli nyingine unafanya?
Yaani muziki ndo kazi yangu. Ndio maana hata hapa ulipo hapa mimi nipo ndani kwangu, nipo sehemu ambayo nimepanga. So baadaye kesho na kesho kutwa kuja mambo ya kusema oh sijui nilikuwa nalala wapi, no. Mimi hapa ni kwangu na kila kitu nachoona hapa cha kwangu. Naishi kwangu, yes.
Kulala wapi unamaanisha nini?
Zinatokea maneno baadaye kama na trend mitandaoni kwa maana sanii bwana mnasema nyewe mlikuwa mnalala studio sijui nini, sasa hivi sina trend vitu kama hivyo. Ndio maana kila interview naenda naambia K"Zungu bwana tuongee vizuri na manager, sijui kaja kutuambia unalala studio ila ulipi. No, mimi naishi kwangu kama unavyoniona hapa ni kwangu.
Ulali studio.
I don't know.
Imekuwa kama ni kiki hivyo, kama unaikataa hiyo kiki na kuona unaikataa K"Zungu.
Sikatai, mimi sinaongea uhalisia. Bro, si umekuja kabisa umenigongea kabisa mlango, umenikuta ndani kwangu. Yes. Na mimi naishi kwangu kabla hata sija trend. Kwenye makubaliano yetu tayari kwamba K"Zungu atakuwa na chumba chake hivi, vitu atakavyokuwa ishi navyo vya kwake. Yaani kila unachokiona kipo hapa ndani, yani kitu ambacho namiliki mimi.
Sasa unahisi wasanii wanaokuja labda kutoka wanakuja kuzungumzia hivyo kwamba maisha yangu nilikuwa nalala studio, nilikuwa natembea kwa miguu kutoka wapi mpaka wapi, wewe hizo wewe hujafanya.
No.
Una usafiri la.
Kulala studio, kutembea kwa miguu, kwa mtu yote alo haso lazima upitie hivyo vitu. Mimi pia studio nishalala. Sio kama nilikuwa sina pa kulala ila nishalala. Hata sasa hivi studio sometimes nalalaga. Sinataka nipate kitu kizuri. Kwa mguu sometimes unaweza ukatembea hapo ukavaa prova ukajifunika ili watu wasikuone. Kuna kitu unakifuatilia.
Kwa hiyo sasa watu wasanii wanaozungumza hivyo, wewe kwako unaona kama sio issue tena ya ku address kwa Watanzania.
No. Inategemea ikazungumza upande gani. Inawezekana yeye labda alilala studio, labda kuna vitu kaona kwake haviko sawa, kaamua aongee ukweli. Si lazima aongee ukweli. Mimi umenikuta kweli nipo kwangu, nalala fresh, kitanda kizuri, kila kitu kizuri. Ila baadaye naweza nikaja kuongelea labda kuna kitu tofauti kwamba da mimi alikuwa nikiimba kitu hichi hakipo, yani si unaelewa zile. Ina maana yeye mtu kaongelea vitu vilivyokuwa sawa, huwezi kumlaumu. Kila mtu anatakiwa aongee haki yake, ila usimuongelee mtu kwa ubaya, maana yake dunia yenyewe hii tunapita tu. Yes.
Unafanya singeli, ni msanii ambaye umepokelewa kwa mwaka huu hapa, unafanya vizuri. Nyimbo zako watu wameanza kukupa jicho na kukutazama. Kipi hasa ambacho unatamani sasa siku moja, njia ambayo unatamani uielekee sasa ukiwa kama msanii, uwe na management yako, na pia utuambie kama una management pia ni wakina nani ambao wanakusimamia kazi zako?
Mimi management ninayo ni Singeli Movement ambayo inaongozwa na Mr. Abasi Jaza, manager wewe. Sisi mipango yetu ni mikubwa na mipango yetu kama inaenda, kuna asilimia fulani tumeanza kuzivuka 50 kwenda juu kuitafuta 100. Nilikuwa sijulikani, sifahamiki. Kulikuwa kwanza tunataka tutafute jina. Unajua kwanza msanii kabla ya hela tafuta jina. Pesa itakuja baadaye. Ina maana mimi sasa hivi naweza akaja labda mfano maybe hata Sister Amber Lulu, mfano Ludiva. Kizungu tufanye kazi. Sio kisa nimetrend nimwambia sister ni hela, no. Mimi sasa hivi natengeneza jina.
Why Amber Lulu kwanza? Una ukaribu?
Namkubali.
Una ukaribu naye yoyote?
Sina ukaribu naye ila namkubali. Ukinitajia wasanii wa kike Amber Lulu pia namkubali. Na yeye mwenyewe anaikubali Singeli. Sasa kwa nini simkubali? Ludiva namkubali kwa sababu Ludiva ni mtu ambaye anapenda muziki, alipotoka yeye ndo alipotokea mimi, namkubali.
Like,
Yes. Sasa akiniambia tufanye kazi, siwezi nikamwambia eti nahitaji sister unigee hela. No, nikifanya kazi na yule kuna kitu nitakitengeneza. Baada ya kutengeneza jina ndo pesa zitakuja. Yes.
Tutupe experience kidogo kama mliwahi kukutana bana Amber Lulu sehemu labda mkashare hata mawazo au bado hujakutana naye?
Amber Lulu mimi sijawahi kukutana naye hata siku moja. Ila ni msanii ambaye yani namfuatiliaga Amber Lulu. Sikosei. Amber Lulu ndo aliimba Jini Kisilani. Ni kweli?
Ni sahihi.
Jini Kisilani. Hata kuna ngoma moja inasema kama ya mambo ya klabu klabu, sijui tukutane klabu. Nahisi kama pia kaimba yeye, ni mtu ambaye namfuatilia yani, lakini kusema tulikutana tukapanga kitu no.
Zote kaimba yeye.
Ila aishi siku nifanye naye kazi, nikutane naye, itakuwa vizuri sana. Kwa sababu Amber Lulu mimi naamini kuna njia nikimnyoosha hivi najua anapita na anaua.
Yaani kinachotushangaza sisi wasanii wako wengi, lakini chaguo lako namba moja na umalisema mwenyewe ni Amber Lulu.
No.
Ndio hicho ambacho kisi kinatuchanganya.
Mimi wajua wasanii wa kike na wakubali wote. Yaani tena wasanii ambao nawasikiliza sana. Si unaona kuna interview nilisema namkubali Nandy na wish nifanye naye kazi. Namkubali sana. Mimi yani nikisema niimbe ngoma za Nandy naimba, Zuchu naimba, Amber Lulu naimba, mpaka Happy kama mnamfahamu Yami. Yaani wasanii wa kike sijanaweza labda hata nikakutajia underground wengine ambao ufahamu. Kuna wasanii wanaitwa, kuna msanii anaitwa Happy Voice. Namkubali. Yaani wasanii ambao watu wakina Rayfa One. Sasa ina maana mimi wasanii wa kike wapo kwenye damu yangu.
Na kuna nyimbo ambazo umeziandaa unaona image ya Amber Lulu kwamba hizi zikitokea na kutana naye nikimsikilizisha mwenyewe achomoe.
Zipo nyingi tu. Naona kabisa Amber Lulu anaimba, Gigi nani anaimba. Yaani kila msanii yani naona anaimba. Yami anaimba. Yaani bro, yani mimi na
Gigy Money mke wa mtu.
no, si kwenye kazi. Kwa mke wa mtu sio mbaya. Gigi Money ni msanii. Gigi Money ni mwanamuziki. Nikisema msanii pia nakosea. Kwenye kazi unafanya naye kazi na zinaenda vizuri. Na uzuri wa mimi ninao uwezo wa kuandika nyimbo namuona kabisa Yami huyu anapita. Ninaweza kuandika nyimbo namuona Nandy huyu anapita. Sasa hivi unaweza kufanya kazi na mtu yoyote.
Okay.
Yes.
Sawa, na kuhusiana na hapo hapo kwa Amber Lulu na wasanii ambao unawakubali, kuna kitu gani chochote ambacho management imefanya kuelekea kufanikisha hilo? Wewe ukiwa kama msanii una ndoto ambayo unatamani sehemu kufika, unatamani uunde chemistry yako wewe na wasanii wengine. Kuna chochote mpaka sasa hivi ambacho mmekifanya sasa? Maana isibaki tu kama ndoto. Kitu gani ambacho management sasa hivi imesema kwamba bana, kwa sababu msanii wetu anataka hiki na hiki na hiki, basi na sisi tufanye jitihada hizi ili kuwafikia?
Yeah, mipango ipo. Kwa sasa hivi tunahitaji tuianze mipango. Yaani tunahitaji maana kuna wasanii wanahitaji tufanye remix. Kwa hiyo ngoma tukishaitoa remix ile, tuanze na mipango mengine.
Unaweza kutusia kidogo na nani na nani huko kwenye remix ya Left?
Kwenye remix ya Refa, mtaisikia itakapotoka. Huwezi kuweka tu kitu waziwazi ovyo ovyo, ila itatoka na mtajua tu ni wakina nani, kwa sababu muziki nao ulivyo, naweza ngamtaja fulani ila fulani baadaye asitie ile sauti akagoma, akakataa kuimba, lakini tu watu watarajie remix ya hiyo ngoma itakuwa.
Ila wasanii wa Bongo Flava kwenye wapo?
Wasanii wapo unyama sana.
Kama wangapi wako kwenye remix ya Bongo Flava?
Nahitaji ile Bongo Flava na hip hop. Kama tukapata wote wasanii tuliowalenga, atakuwepo Bongo Flava, hip hop na mimi Singeli mwenyewe ninahusika. Muziki yote tumekusanya sehemu moja.
Sawa, kwenye hip hop turudi, kwa sababu pia kuna muda kama unachana hivi na wewe unaimba unachana, yani you multi talented. Wasanii gani wa hip hop ambao wewe unawakubali?
Namba moja mweke Roma, yani
Nitajie watano sasa, Zungu.
namba moja Roma Mkatoliki. Yani namuweka kabisa. Namba mbili Disaster Vina. Yani hakuna msanii ambaye namsikiliza kama Disaster. Yani ikiwezekana collaboration kabisa, niliajue Zungu anakukubali.
Kuna mstari wake ni anakwambia uzuri hauzuii kuzeeka. Basi mpaka leo kwenye kichwa changu mimi unafanyaje? Kudanganya ulipotoka umeshavuka mama. Wewe unaofanya sio shujaa ni ukilema. Na kupigia simu pokei sijui nini nini. Mlemavu yani. Namba 2 Disaster. Namba 3 namkubali bwana Stamina. Namba 4 namkubali FDQ. Sana namkubali FDQ. Kuna mtu anaitwa Bosheo Ninja Korogwe Finest. Namkubali kinoma yule pale. Ila nitakuwa mchoyo wa fadhila katika huu muziki nikisema eti namkubali fulani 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 fulani, yani bila kumsahau kumtaja Joh Makini, kila Msodoki nawakubali kinoma sana.
Young Lunya.
Yani wewe usiseme, kuna jamaa mwingine anaitwa Rapture. Wote, yani watu bila nakubali yani kwenye muziki, yani nawasikiliza.
Sawa sawa, kuna kizazi kipya sasa hivi kinakuja kasi sana. Kilianza muda mrefu, miaka kama 5 nyuma hivi, Fresh Boys. Umeshapata nafasi ya kuwasikiliza pia?
Fresh Boys nawapata. Fresh Boys mimi namkubali mmoja tu. Ana mshikaji yule ambaye ameimba anasema hivi. Anasema Kariakoo manzi somesha kuchoka, kiambiwa unadaiwa shamba hajatoka, sio bure. Kariakoo bwana huyu shamba kivuli. Hatari sana yule. Yule mbaya.
Yaani ndio sehemu pekee ambayo unaipenda kwenye nyimbo za Fresh Boys.
Ilibidi kisikilizaga pale. Da, sitachoki. Nasema da, huyu jamaa huyu mnyamwezi kabisa yani.
Vocal fulani limeshiba.
Yani yule bana boy ili hapa yani unaliona kabisa kusikiliza.
So amazing.
Da. Kariakoo manzi somesha kuchoka, kiambiwa unadaiwa shamba hajatoka, sio bure. Kaiba keko bwana huyo mshamba kivule.
We zungu we.
Jamaa anajua sana yule pale.
Sawa bwana, umempa maua yake vizuri sana, lakini pia unatamani pia, matamanio ni mengi kwa sababu ni msanii mchanga na umekuja na kasi, una kitu kikubwa. Maybe sasa unakuinvite Fresh Boys kufanya nao kazi. How is it kwa upande wako? Inaweza ikapatikana chemistry ya aina gani unahisi kama Fresh Boys wanataka ku jump in?
Uzuri wa K"Zungu anaimba muziki yote. Yaani mimi naimba hip hop, naimba bongo flava, naimba singeli, naimba amapiano. Yaani muziki ni kipaji cha chochote naimba. Yaani naweza kusema nilivyo mimi kama D-Voice. Ukitakapomweka D-Voice tuondoke. Yes. Kwa hiyo mimi ukiniona nimefanya nyimbo na Fresh Boys usishangae. Ukiniona nimeimba na Mabantu usishangae. Nikiimba na Diamond, yani naimba kote nakaa.
Speaking about Dvoice, Dvoice ni msanii ambaye yuko WCB na anafanya vizuri kwa level yake. Lakini pia Dvoice kuna taarifa zinaanza kusemwa sasa hivi. Ni msanii ambaye wanasema wadau kwamba ni msanii ambaye yuko WCB ambaye haitendei haki nafasi yeye ya kuwa WCB kwa sababu ni kama anapoa sana hivi. Apush kama alivyokuwa anapush kina Harmonize kipindi hiko, Rayvanny, apush hiyo kina kama Rich Mavoko. Unahisi ni Dvoice kuna kitu gani ambacho labda huenda kinamfanya anakuwa vile? Ukiwa kama sehemu ya msanii, una experience kuwa kama msanii uko kwenye label pia. Kitu gani unahisi kinaweza kuwa kinamfelisha Dvoice kuwa msanii ambaye top top artist?
Kwanza wanaosema D-Voice hapush, yani kama alivyokuwa na push fulani na fulani wakina nani. Ni nyimbo gani D-Voice hajatoa hivi karibuni hajakaa trending? Yaani wanataka apushi vipi yani? Akae trending miaka 4 au asishuke. Ni hakuna, yani naona D-Voice anavyofanya kama waliofanya waliomtangulia. Yaani nitajie ngoma ya mwisho ambayo katoa haijakaa trending. Wao wanitajia hata kwenye comment. D-Voice anafanya kazi, D-Voice anaimba. Ni vile tu huwezi kukubalika na wote katika dunia.
Au ndo tuseme labda msanii ustar wa usingeli ndo labda una level yake umeishia hapo?
No. Yaani huwezi kusema Singeli na level yake. D-Voice anafanya kazi nzuri sana. Na ustar Singeli unaweza kuwa ustar zaidi na zaidi. Mimi umeniona, mimi naweza nikakupa siri. Mimi nishafanya collab za kimataifa ikiwa bado sija trend. Mimi nimefanya ngoma na wasanii wa Kenya, nimefanya ngoma na wasanii wa Uganda, nimefanya ngoma na wasanii wapo Canada. Na zote zitatoka. Wengine za kwao, wengine za Canada.
Mpaka Ghana umefika? Canada.
Canada nimefanya. Sijafika kufika hivyo ila nishafanya nao kazi.
Yaani Marekani umevuka juu kidogo.
Yes, na ni singeli hizo ninavyokuambia. Na nina mpango pia wa kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo zipo ngoma, afu ngoma nyingi nilizofanya mimi ni collab, nimeshirikishwa mimi.
Congratulations, ulipataje collab hizo? Unafanyaje fanyaje K"Zungu kupata collab ya Canada?
Hiyo Singeli Movement sisi najihusisha na kupeleka mziki wa Singeli kimataifa. Yaani Tanzania Singeli Movement ndio lebo au tuseme ndio management inayopeleka mziki wa Singeli kimataifa. Kwa hiyo meneja wangu anafanya kazi na watu wao. Na meneja wangu mimi wakati ananichukua mwanzo alikuwa mipango yake niwe na Bongo, nimekuja tu niwe nafanya mziki wapi kimataifa. Ila mimi nikamwambia bro, itabidi nikubalike Bongo na huko tutaenda.
Basi nimefanya kazi hizo na zitatoka, tuna watu watazisikia.
Kwa hiyo K-Zungu mipango yake si ya kibongo bongo.
No, mipango yangu ya kibongo ndio maana nikataka nikubalike bongo kwanza. Yaani bongo nyumbani wakishakukubali wakikupa baraka zao basi juu mnaenda.
Sasa mbona kama utawakimbia wadau, unasema tunafanya tena muziki abroad.
Tunataka singeli iende kimataifa, itabidi singeli isikike na huko. Leo K-Zungu akisikika kaimba na Eddy Kenzo, kaimba na mfano Sauti Sol.
Yes, bana K-Zungu, tuelekeze pia kuhusiana na mipango sasa. Tayari umekuwa kwenye spotlight, tuambie mipango iko vipi kiujumla wake. Tumepiga story nyingi, lakini waahidi mashabiki zako kiujumla, utakuja kuwa mtu wa aina gani na vitu gani ambavyo unatarajia labda kufanya?
Mimi nitakuja kuwa mtu peace. Mimi nitakuwa mtu ambaye hata niwe star na kaa na Kanye West, sitoweza kudharau mashabiki. Mashabiki wanakupandisha saa 11 asubuhi, wanakushusha saa 11 jioni. Mipango yangu nataka nisaidie watu ambao watakuwa na hali ya chini.